Bahati mbaya sana mimi ni mmoja kati ya watu waathirika kwa sababu hata mechi kipindi cha pili sijaiona mechi yote kwa sababu nilikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi nikiwa na mwandishi wa habari mwenzangu kutoka Azam Media, Mahamudu Zuberi, lakini pia kulikuwa kuna coordinator ambaye amekuwa manager wa timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa muda mrefu sana, Danny Msangi, naye pia akikamatwa. Kilichotokea ni kwamba nadhani wenzetu, kwa tafsiri ya kwangu, pengine mechi waliona imekuwa ngumu kidogo kwa upande wao na hasa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo wakati wa kuelekea mapumziko, dressing room ya Taifa Stars alikuwa amewekwa mtu kwa ajili ya kuilinda. Kama ambavyo tunafahamu mpira wa Kiafrika kwa kiasi kikubwa sana bado ni mpira ambao unachezwa nje ya uwanja. Kwa hiyo inakisiwa kwamba huenda wenzetu walitaka kufanya mchezo usio wa kiungwana kwa maana ya kuspray kwenye dressing room. Sasa mtu ambaye alikuwa amewekwa kwa ajili ya kulinda baadaye akalazimika akatolewa bunduki kuweza kuhakikisha kwamba anafungua mlango na wao wanaweza kufanya kile ambacho wanakihitaji. Baada ya kutoka nje na kupiga kelele, ndiko ambako Danny Msangi ambaye amekuwa coordinator wa national team, Mahamudu Zuberi pamoja na watu wengine kina Kisoki wakajitokeza kwenda kupambana na yule mtu mmoja ambaye ameachwa kwa ajili ya kuilinda ile dressing room. Sasa kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa nimekaa juu, nimekaa jukwaani. Kwa hiyo baada ya kuona zile purukushani na nikamuona coordinator wa national team ni kama anapigwa na wale polisi pamoja na viongozi wengine wa kutoka hapa Burundi. Kile ndicho ambacho kilinisukuma nishuke chini angalau kwenda kumsaidia. Baada ya hapo tukachukuliwa tukapelekwa kituo cha polisi, Central Police. Baada ya kufika pale tumefanyiwa mahojiano kwa kamishna. Bado Danny Msangi ameendelea kubakia ndani pamoja na Mahamudu Zuberi. Kwa hiyo mtu pekee ambaye walimwachia, waliniachia mimi kwa wao wenyewe kusema kwamba sikufanya kitu chochote. Sasa nilikuwa nawauliza tu kwamba kupigwa, kupandishwa kwenye karandinga kwenda kituo cha polisi na kufanyiwa mahojiano, kama wana uhakika sikufanya chochote, kulikuwa kuna sababu gani ya kunichukua? Na kwa bahati mbaya, kwa kitu ambacho nimekifanya ni kwamba mimi ni mwanahabari na nilikuwa na beji ya habari ambayo shirikisho la soka nchini Burundi ndio wametoa hiyo beji ya wanahabari. Kwa hiyo nafikiri ni mpira wa Kiafrika na changamoto zake. Kwa hiyo tumetoa taarifa kwa ubalozi wa Tanzania hapa nchini Burundi kuhakikisha kwamba wanasaidia ili Danny Msangi pamoja na Mahamudu Zuberi nao pia wa
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.